الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 Shahri Llahi al-Muharram mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع حقوق الأخوة الإيمانية، na tulifikia au tulisoma katika kikao kilichopita hadithi man akala bimuslimin uklatan fa inna Allaha yut'imuhu mithlaha min jahannam ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. Kuna kisa tulikieleza kwa kifupi ambacho chaonyesha mfano wa huyo aliyesimama dhidi ya ndugu yake kisimamo cha riaa kwa ajili ya kujionyesha na asikiliki sum'a. Tukamalizia kwa kifupi kisa cha Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Tukasema leo insha Allah tutakisoma, manake mwandishi amekitaja hapa kile kisa kwa kirefu. Qala hafidhahu Allah عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: شكا أهل الكوفة سعدا إلى عمر رضي الله عنه فعزله واستعمر عليهم عمارا. Watu wa Kufa walimpelekea mashtaka Umar dhidi ya Saad ibn Abi Waqas. Umar radhiallahu anhu akamuondoa katika uongozi, akapeleka badala yake Ammar ibn Yasir. Fashakau hatta dhakaru annahu la yuhsinu yusalli. Kaenda kupeleka mashtaka kwa Khalifa Umar radhiallahu anhu kuwa Saad hata kuswali pia hajui kuswali. Wacha mambo mengine, hata kuswali hajui kuswali. Na mara nyingi wanaosimama dhidi ya viongozi wao huweza wakawasingizia paka yale mambo ambayo hawanayo, wakawapagaza nayo. Kwa lugha ya kileo iita propaganda. Kama vile kwa mfano Ikhwanul Muslimin, na wapeni mfano hai, walikuwa na njama kubwa sana za kuangusha serikali ya Saudia hivi karibuni na kuigawanya ile nchi, na wao wana hiqd na chuki mbaya sana dhidi ya nchi hii. Wameeneza propaganda nyingi, na wakiteleza tu kidogo, hakuna watu wanaoeneza yale matatizo yanayotokea katika ile nchi kama mfano wa Mashia na Ikhwanul Muslimin. Na wewe chunguza, Utakuta wengi wanaoizungumza vibaya hii nchi, pamoja na kuwa tusemi kuwa iko kamili, hawana makosa, lakini ukitizama katika huu ulimwengu, ukisema kuwa kwa mfano wajificha tu, lakini mabaya pia yako huko, basi afadhali wao wajificha huko kwenu, mwafanya hadharani wazi wazi. Mfano yani kusema. Almuhim, Allah wasamee yale makosa yaliyoko na waongoze viongozi wa kule, waelekeze katika khair, wawe ni rehma kwa raia wao. Lakini nitawapeni huu mfano. Mikakati imepangwa kuangusha ile daula. Allah akajalia akaingia waliul ahd Muhammad ibn Salman, wafaqahu Allah likulli khair. Propaganda zikaanza kuenezwa kuwa huyu ni kijana mdogo, babake ampenda zaidi, ndio maana amemweka, hafai, amepandikizwa na Muamerikani huyu. Kuona zile propaganda zote zilizokuwa zaenea, ilikuwa ni Ikhwan Muslimin ndio wanaozieneza. Pengine mtu anaweza kuwa ushahidi gani? Nitawapeni ushahidi. Kuna kijana mmoja Ikhwani ambaye aliachana na Ikhwan Muslimin, alikuwa katika media ya Ikhwan. Asema mimi hapa nilikuwa na hilo faili la kuharibu jina la Waliul Ahd Muhammad bin Salman. Akazungumza wazi na faili ile hapo. Tulikuwa tukimbandika hili hana hili, lakini tuwakinaisha watu kuwa analo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye amebwatua mitego yetu yote kama huyo. Mpaka ikaja ikatangazwa kuwa akipatikana mtu yuko katika kundi la Ikhwanul Muslimin, huyo ni gaidi. Wakapigwa X, Ikhwan Muslimin, As-Sururiya na Tabligh. Jamaa wakapandwa na hasira na mori sana. Na wale mashekhe bandia wale wanaojifanya jifanya wale wakizungumza serikali kwa ubaya. Wewe ngoja kitu kimoja, jiweke katika nafasi ya yule kiongozi, kisha kuna mtu ataka kuangusha nchi yako, utamfanya nini? Basi bwana usifanye hivyo, utakamatwa koo, utiwe ndani mpaka ukome. Usicheze na serikali, huna nguvu wewe ya kuweza kupambana na serikali, usijidanganye. Tena nawaambieni, kesho ukawa wewe ni khatibu wasikilika ukajifanya yule kiongozi wala senti za watu, utaona wewe. Ndio khutba yako ya mwisho. Oh, muoga. Kuna uoga na kuna tahawur. Unajua tahawur? Usiwe mpumbavu. Eti gari la jambio kisha keti barabarani, ngoja naonyesha alinigongi. Hiyo ni tahawur, si ushujaa, ni ujinga. La tuanid man idha qala fa'al. Simfanyie inad kiongozi. Akitaka atakutia ndani, uteswe huko ndani. Hakuna watu ambao hawataki mchezo na kile kiti chao kama viongozi. Usikaribie kabisa. Almuhimu, wakaanza kukamatwa mmoja mmoja, mmoja mmoja, tiwa ndani, tiwa ndani. Kumbe kila mmoja ana yake alikuwa yuwayapanga. Sasa yoyote anayesimama dhidi ya mtawala mara nyingi utampata ni muongo, mpaka mwisho humpagazia uongo yule kiongozi ili watu wamuone ni mbaya. Na hivi ndivyo inafanyika mara nyingi. Yale yanayozungumzwa kuhusu viongozi utakuta ni uongo tu, na kukiwa na ukweli basi ule ukweli pia utafanya nini? Utaongezwa na uongo mwingine ili uzidi kuonekana mbaya. Hamko mbali nyinyi. Idi Amin rahimahullah alikuwa kiongozi wa Uganda, sio rais. Ukiwauliza Waganda wenyewe alikuwa vipi, ni tofauti na vile walivyomfanya wa magharibi kuonekana katika ulimwengu. Nakumbuka sisi watoto tukiambiwa kuwa kuna sinema so wameitengeza Idi Amin yuwala watu, kazi yake yaweka watu kwenye friji, si aweke ng'ombe basi ndo amle vizuri ama mbuzi. Nyinyi mna akili? Ati aeka nyama za watu kwenye friji yuwala tu kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Unaona? Alikuwa Muislamu.
Na aliwapiga vita wao. Wakaona tufanye propaganda, tuharibu jina lake, maskini hayuko, yote ya uongo mtupu. Uongo tu. Kamsingizia wakamharibia jina tu. Na watu wakaamini kweli kwa hivyo. Na wangapi na wangapi. Sisi tunakumbuka tukiwa vijana bado tusoma thanawi kitu ama mtawasita, tukiambiwa Malik Fahad ni kafiri, apinga Uislamu kadha wa kadha hivi na hivi. Kisha zikiletwa swala mavideo na nini, hakuna watu waliodhulumiwa katika viongozi kama viongozi wa mamlaka. Maskini kwa ule huruma wake, one huruma. Kule Afghanistan kuna vita, daam yatoka mamlaka, kisha wao makafiri, na huku wale mujahidina. Alhasil, hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo wewe chunga kijana, chunga. Si mtawala wamtakia nini? Watafuta mnyama mdogo anamkia mrefu, hata ukija ukimkamata upati nyama yoyote, wajisumbua tu bure. Kaa chini, tafuta ilmu, somesha, utafaidisha umma. Ikiwa una hamasa sana, hifadhi Quran. Zikipita zile hamasa, maliza Quran. Ushamaliza wewe, onyesha hamasa zako, wewe waweza kuhifadhi Bukhari. Ashika Bukhari, hifadhi. Ukihifadhi na hasira mpaka mwisho, hifadhi na Muslim. Ukimaliza viko vingine njoo uliza, tutakwambia hifadhi hiki, hifadhi hiki. Kesho zile hamasa zako zikishaisha, utakuja kuwanufaisha umma. Ama hizi hamasa za kikhawariji hizi hazikufai chochote. Wangapi katika vijana wamekwenda bure balashi. Kwa huyu bwana ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallam, Saad bin Abi Waqqas, katika waliobashiriwa pepo 10, aambiwa hajui kuswali, atasalimika nani? Ikiwa Saad aambiwa hajui kuswali, nani atasalimika? Fa arsala ilayhi Umar, akatumana Saad aje kwake Madina. Faqala ya Aba Ishaq, yani Saad, inna haulai yaz'umuna annaka la tuhsinu tusalli, hawa wadai bwana ati wewe mpaka swala hujui kuswali. Qala Abu Ishaq, Sa'd bin Abi Waqqas akamwambia, amma ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma akhrimu anha, ama mimi nilikuwa nikiwaswalisha swala aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sipunguzi siongezi, ile ile swala aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Na hapa yatuonyesha kuwa masahaba walikuwa wakimuiga Mtume sallam katika kila jambo, yani katika swala haongezi hapunguzi, ile ile swala ya Mtume sallam ndio anaswalisha nao. Usalli salata al-isha'i فأركض في الأوليين وأخف في الأخريين. Na wasalisha salati al-isha kwa mfano zile rakaa mbili za mwanzo za ndefu kuliko rakaa mbili za pili. Qala dhaka dhannu bika ya Aba Ishaq, Umar akamwambia hivyo ndivyo nilivyokudhania Aba Ishaq. Na hapa kuna husnu dhann bi akhika almuslim, sababu Umar yomjua Saad, sikuletiwa habari tu ukazibeba ukaanza kuzifuata, na watu hawaeleweki. Lau kama ingelikuwa ni watu wa kuaminika, haya ni watu wapinzani wa viongozi tu. Fa arsala ma'ahu rajulan au rijalan ila al-Kufa fasala anhu ahla al-Kufati ولم يدع مسجدا إلا سأل عنه ويثنون معروفا. Angalia Umar alivyokuwa na tahari, akatuma mtu mmoja au watu kadhaa waende Kufa wakamuulizia Saad alikuwa vipi huko. Ikawa wazunguka hawakuacha msikiti hata mmoja, msikiti mmoja baada ya mwingine. Saad alikuwa akiwaswalisha huko, akiswalisha vipi?
Wote wakamsifu kwa kheri, alikuwa tuswalisha vizuri, swala yake ilikuwa nzuri, kadha wa kadha, wamsifu. Hatta dakhala masjidan li Bani Abs, kaingia msikiti wa Bani Abs. Faqama rajulun minhum yuqalu lahu Usama ibn Qatada, kasimama bwana mmoja aitwa Usama ibn Qatada, yukna Aba Sa'da. Qala amma idh nashattana, kwa kuwa wewe umetuulizia utaka kujua kwetu sisi tumesema tusemaje kuhusu yeye. Fa inna Sa'dan kana la yasiru bisariya, tuma vikosi yeye haendi, vikosi vya jeshi yeye haendi na wao. Wala yaqsimu bisawiya, ona saja kasaja alkuhan, na akigawanya ngawira hagawanyi kwa usawa, bimaana dhulumu watu katika kigao chake. Wala ya'dilu fil qadiyya, na akiletewa kesi afanyi uadilifu, si muadilifu. Qala Sa'd, Sa'd alipomsikia azungumza maneno haya akamwambia, ama wallahi la ad'uwanna bi thalathin, wallahi wewe nitakuombea dua tatu, nitakuombea mambo matatu. Na Saad alikuwa ni mustajabu da'wa, akiomba dua yake akubalika. Sasa wasikilize wale wanaosema ukidhulumiwa lazima umuombee kheri yule mtu. Si lazima. Ukidhulumiwa wewe lazima umuombee kheri, usimwapize yule mtu. Sikiliza, wewe utakuwa mbora kuliko Saad. Usimlazimishe mtu anachokitaka bwana. Aliyedhulumiwa yeye ajua kile alichodhulumiwa kilivyomtia uchungu. Ni ngumu sana kumwambia mtu amedhulumiwa, basi muombee yule bwana mambo mazuri. Ah, yule anidhulumu bwana. Basi akiwa na kifua kipana hicho, sasa basi bwana shamsamena kheri pia kheri. Lakini pia yategemea yule unayemuombea hivyo nani, nani unayemsamehe. Ikiwa ni mtu muovu amezoea kuwakosea huyu, amkosea yule, amkosea yule, sio kusamehewa. Sababu kila akisamehewa ndio yuwazidi kufanya ufisadi katika ardhi. Ndio haya, wewe nitakuombea vitu vitatu. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban qama riya'an wa sum'atan, e Mola wangu, ikiwa mja wako huyu amesimama hapa ni muongo, tena amesimama kisimamo cha riaa na kutaka kusikilika kwa watu kuwa amesema maneno haya dhidi yangu, faatil umrahu, mpe umri mrefu, aishi umri mrefu sana. Wa atil faqrahu, kisha umpe ufakiri mrefu, awe maskini huyu, apate tabu na umaskini huyu mpaka akome, ajue hiki nini. Asikie umri wako mrefu alafu maskini kweli kweli, huna chochote, fakir, huna kitu, watamani kufa hufi, wapata tabu tu maisha yako. Wa'ridhu bilfitan, kisha umtie katika fitna, umtie katika mafitna na mabalaa. Wakana ba'du idha suila yaqulu, baadaye baada ya muda mrefu, umri umepita mrefu, alikuwa akiulizwa, mbona wewe uko hivi wewe? Kwa alikuwa akifanya vituko huyu, zile fitna zile, alikuwa akiongojea wanawake mabarabarani wakipita, kisha washika mzee mzee. Hata kwa mfano akaambiwa haya, hawezi hata kuenuka vizuri, mzee kwisha. Pia ashikashika vitukuu. Sasa ulizo, wewe umbalaa gani we mzee wewe? We unlaaniwa nini? Mbona wafanya vituko namna hiyo? Wamuuliza watu. Asema shaykhun kabirun maftunun, akubali mwenyewe, mimi ni mzee mtu mzima aliyefitinika. Maftun. Asabatni da'watu Sa'd, imenipata mimi dua ya Sa'd. Usicheze na dhulma shekh, kitu kibaya sana.
Wallahi hata ukajiona wewe wadhulumu watu, mambo yako yanyooka yako vile vile, usione kuwa halitakupata la kukupata. La, wallah, Allah subhanahu wa ta'ala ana njia zake katika kufikisha ile adhabu yake. Pengine wewe uko kwenye adhabu hata hujijui. Wallahi alazim, kuna watu wako ndani ya adhabu lakini hawajui kama wako ndani ya adhabu. Yuko ndani ya adhabu tu. Yatosheleza wewe kughafilika na kumtaja Mola wako na kuwa mbali na utulivu anaopata mtu anayeshikamana Mola wako, kuwa hiyo ni tayari ni adhabu. Maishatan dhanka, ya dhiki, huna raha. Mara waletiwa maradhi haya, mara waletiwa mtihani huu, mara waletiwa mtihani ule, huna raha. Qala Abdul Malik fa ana ra'aytuhu ba'du. Abdul Malik asema, mpokezi wa hii hadithi Abdul Malik ibn Umair asema, mimi nilimuona baadaye, saqata hajibahu ala ainaihi min alkibari. Ona hajib ni hizi nyusi, hii sehemu ya nyusi zimeanguka mpaka zimefunika macho kwa uzee. Yani unajua mtu zeeka mpaka ngozi ya juu ikafunika na macho hivi, haoni tena vizuri, ngozi zimefunika funika. Wa innahu la yata'arradu liljawari fi turuqi yaghmizuhunna, aotea watoto wa kike njiani akiwashikashika. Akiona mtoto wa kike apita mfuata kibabu hivi. Wewe mzee una nini wewe? Tafanyaje, nalaaniwa, akipiga kelele hivi. Mmeapizwa bwana. Ameapizwa katika hali kama hiyo. Falwajibu ala almuslimi an yahdhara ashadda alhadhar min an yattakhidha aiba akhihi muttakaan lahu. Wajib juu ya muislamu ni atahadhari sana sana, asichukulie aibu za wenzake kuwa ndiyo sehemu ya kuegemea. An yaquma maqama riya'in wa sum'a au yanala matami'a dunyawiyya, wasimama kisimamo cha riaa na kutaka kusikilika ama apate tamaa za kidunia. Hadha in kana fi akhihi aibun, na hii ikiwa yule ndugu yake ana aibu kweli. Fa in lam yakun fihi aibun fahashafun wasu kila. Waarabu wana methali wasema ahashafan wasu kila. Hashaf ni tende mbovu, kama zile tende zetu zikifanya wadudu wadudu hivi. Kisha mpate mtu auza tende zake mbovu zina wadudu Kisha ambie hampimie kilo, angalia huku na kisha kutilia mawe pale ndani, nini ziwe nzito, kumbe kilo kasorobo. Kisha mwambia so, kumbe ushamuona. Tende zenyewe zina wadudu mbovu, kisha wanipunja katika kilo juu, si mnafahamu? Sasa Waarabu wasema ahashafan wasua kila, wengine wanasema kaila, yani tende mbovu kisha kipimo pia kibovu. Basi si ungeongeza angalau, maana tende zenyewe mbovu, lakini huyu ana makosa mara mbili. Mwanzo ndugu yake hana ile aibu, kisha juu yake asimama kisimamo cha riaa na sum'a kumsingizia ndugu yake jambo ambalo hanalo, kama huyu bwana alivyomfanyia Saad radhiallahu anhu. Sababu hana aibu hiyo Saad radhiallahu anhu ni mrongo, kisha juu yake amesimama kisimamo cha riaa na sum'a ili aonekane asikike, yule fulani bwana alizungumza akujali bwana, alimpa zake bwana, kumbe alikuwa yafanya vile, kuna fulani pale atakafurahi atamchotea. Kikwetu aitwa vichuzi. Jamaa wako hawana kazi wao, kazi yao nkupamba tu watu. Kikaa yeye amwambia mwenzake, wewe bwana nakuota jana. La, nakuota uko sijui wapi, amsifu, kumbe mwongo. Mara basi nakwenda mahali fulani, nikamwona jamaa fulani bwana, nikamtukana kweli yule jamaa, najua mimi hakupendi wewe. Basi tuliminyana sana pale, yani kama alikuwa akikutetea wewe na nini.
Ili ufanye nini? Ili umpe chai, umpe nini. Basi ndio waishi hivyo. Leo shilingi 200, kesho 100. Akiona gari yule bosi wake aja, "Hey, ondoka, ondoka, ondoka njiani. Ondoka hapa. Lete bosi, lete bosi. Lete." Umeona nchangamka kweli kweli. Weka hapa, weka hapa. Akiwa gari. Akishuka jidendo afungulia mlango apiga saluti. Boss, karibu bwana. Boss ajua huyo ataka shilingi 100 tu, hata kijengine. Basi akitoka mpe shilingi 100, shukran boss. Wewe ndio boss wetu bwana. Chana nao wengine. Basi wallahi alazim kuna watu maisha yao ishi hivyo. Sijui maisha gani. Maisha yao yajipendekeze tu kwa huyu, kwa yule, kwa huyu, kwa yule. Na mara nyingi hao waingia katika hadithi hii. Mara nyingi sana. Sababu anachokifanya yeye ataka nini? Ataka kumfurahisha mtu riaan wa sum'a. Ili ambiwe. Na siku hizi watu kwenye mavideo haswa ajirekodi hivi. Haswa wengine hujipendekeza sana kwa wanasiasa. Mmoja ajivuta asema sijui nifanya nini bwana kiongozi wewe, yani mwanasiasa wewe. Mimi nikilala na kuona wewe tu ushapata kiti. Kiamka na kuona wewe tu. Ah, unifanya nini lakini? Jamani mpeni bwana. Kumbe jamaa atafuta nini? Atafuta hiyo shilingi 200 naye apate. Akishatoa kitu kama hicho kituma, siku ya pili ukimwona, ah wewe vipi bwana? Siliwaambia mimi. Hapa kwetu kuna mambo hayo ya aibu aibu. Kisha ndio pale siku ya pili wajua wazi ulikuwa wamdanganya, maana yake alikuwa rafiki yake wewe tu, hakuna mwingine atatia kikaratasi chake kwa ajili yake. Basi siku ya pili akimwona, mheshimiwa, mheshimiwa mimi ushakula kila kitu, kunibakishia kitu, na wala heshima kuipata wala lolote. Wallahu almusta'an. Kwa tabia kama hii si nzuri, ukawa utamzungumza mwenzako vibaya kwa sababu ya kula ama kuvaa. Wengi huteleza hasa wakati wa siasa, na hivi karibuni tumeona wakati wa siasa. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.